Kwa majina naitwa Jospina Bryson, afisa maendeleo ya jamii ambaye inahusika na kuratibu mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa leo tuna mafunzo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambayo yamefanyika katika ukumbi wa FDC Chuo cha Maendeleo ya Wananchi. Lengo la mafunzo hayo ni kuwezesha vikundi kuweza kutekeleza miradi yenye tija. Kwa mfano, tuna vikundi ambavyo vinajihusisha na kilimo, mifugo, uvuvi, biashara pamoja na mazingira. Na kupitia mafunzo haya vikundi vitaweza kutekeleza miradi yao na kuweza kujiongezea kipato cha mmoja mmoja na kipato cha kitaifa. Mikopo hii imetolewa kwa vikundi jumla 111 ambavyo vya wanawake ni vikundi 82, vikundi vya vijana vikundi 18 na vikundi vya watu wenye ulemavu 11. Kiasi ambacho tunatarajia kutoa kwa vikundi hivyo ni kiasi cha shilingi milioni 362 kwa vikundi 111 ambavyo vimebahatika katika dirisha hili kuweza kupewa mikopo. Natarajia kupata matokeo makubwa. Kupitia uwezeshwaji huu watu wataweza kujikwamua na umaskini kwenye miradi yao. Tunategemea pia waweze kurejesha hizi fedha ili ziweze kuwanufaisha wakopaji wengine watakaoomba kwenye dirisha linalofuata.
Kuwa na almost vikundi 207 ambavyo vilikuwa vimeomba kupata mikopo, lakini kwa awamu hii tumefanikiwa au vimefanikiwa kupata mikopo vikundi 111. Lakini huo sio mwisho, kwa sababu kazi bado inaendelea. Kwa hiyo kuna awamu zinazokuja, kuna dirisha linalokuja, tunatarajia mchakato utafanyika, matangazo yatatolewa tena ili upembuzi ule ufanyike na wengine nao wapate. Kwa hiyo ni kazi ambayo itaendelea kufanyika kwa siku zinazokuja. Lakini kwa leo ambao tuko nao hapa ni vile vikundi 111 kwenye yale makundi ya vijana, kina mama na walemavu. Lakini swala la msingi ambalo napenda kulisisitiza, mikopo hii kama lilivyo neno mkopo, mkopo ni kitu ambacho unapewa na mwisho wa siku utapaswa kukirejesha, si ndio? Sio pesa ya bure, ni ya unakopeshwa kwa ajili ya kujenga uwezo wako kiuchumi, ufanye shughuli za ujasiriamali kama lilivyo andiko lako ulivyoandika wakati unaombea mkopo kwamba mimi naomba mkopo kiasi kadhaa, nitafanya shughuli moja mbili tatu. Kwa hiyo umebahatika kupata, lakini mwisho wa siku tujitahidi pia kwenye marejesho. Tutakaporejesha vizuri, manake tunaongeza uwezo ule mfuko kukusanya na mwisho wa siku kuwapatia watu wengine. Tuko pamoja? Lakini pia sisi ambao tumebahatika awamu hii kupata mikopo hiyo, tukafanya shughuli zetu vizuri, tukazalisha vizuri, tukarejesha vizuri, maanake tunapata nafasi ya kuja kuomba tena baadaye. Tuko pamoja? Kwa hiyo tujitahidi kufanya kazi kulingana na maandiko yetu, lakini pia tujitahidi kurejesha kwa wakati, na mwisho wa siku tuongeze uwezo mfuko ule wa kukopesha uweze kuwa na fedha nyingi kwa ajili ya watu wengi zaidi, sisi wenyewe, lakini na wenzetu ambao bado wanasubiria. Kwa hiyo nilikuwa nimeona nisisitize hayo mambo mawili, ni muhimu sana tukayazingatia wakati tunafanya kazi zetu za ujasiriamali kule kule nyumbani. Basi kwa sababu neno langu mimi ilikuwa ni kufungua, nimealikwa hapa kwa ajili ya kufungua mafunzo haya. Nitamke kwamba mafunzo nimeyafungua rasmi na nawashukuru kwa kuja kwenu. Kwa hiyo katibu, nirejeshe maiki kwako.
Kwa jina naitwa Elisha Faustine Emmanuel, ni mwenyekiti wa kikundi cha vijana wa jasiriamali group kilichopo kijiji cha Ikoni, kata Buzilasoga. Shughuli yetu kubwa kama wanakikundi tunajihusisha na ufugaji wa kuku, lakini sasa ufugaji wetu tunafuga kienyeji sana kwa sababu hatuna nyenzo. Lakini kutokana na mafunzo haya tumefurahi, tumepongeza serikali kwa nafasi na namna ilivyobuni, kwa sababu tumepata fursa kupata mikopo ya asilimia 10, ambapo kiasi kwamba ni mikopo ambayo ni haina riba. Kwa hiyo tuseme kwamba mikopo hii tutafaidika nayo sana, kwani itatusaidia sisi kama vijana kujikwamua kiuchumi, Lakini pia kuweza kuongeza ufanisi na kupanua wigo wa uzalishaji na ufugaji kutoka kwenye ufugaji wa chini kwenda kwenye ufugaji wa hali ya juu, yaani ufugaji ambao ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na lakini pia naipongeza uongozi wa halmashauri yetu ya Sengerema. Kwa kweli ni washauri vijana kwamba tuondokane na zile tamaduni ambazo tumekuwa nazo huko nyuma kwamba mikopo hii ya asilimia 10 ni maneno, ni siasa ambazo hazina ukweli ndani yake. Tuone kwamba sasa mikopo hii ipo na inatolewa. Uhakika kwamba mikopo ipo ni mara baada ya kuona mchakato mzima wa utoaji wa mikopo, na vijana hawa sasa basi wainuke, naone kwamba fursa zipo, tusikae mtaani na kujikuta tunajifunza tabia ambazo sasa jamii kama jamii hazizikubali. Tuunde vikundi, tuvisajili, tufate taratibu kulingana na wataalamu na maafisa maendeleo ndani ya maeneo yetu. Watatupa semina na utaratibu mzuri wa namna tunavyoanzisha vikundi ili kusudi basi vipate sifa na vigezo vya kukopesheka.
Majina yangu naitwa Matilda Anisia Rezen, ni mwanakikundi cha Zaburi Kuu ambacho kiko maeneo ya Sengerema, kata ya Misheni, na kikundi hiki kinajishughulisha sana na ufugaji wa kuku. Kulingana na mafunzo haya tuliyoyapokea, ninaamini kabisa kwamba kikundi chetu kitapata tija na kitapata maendeleo makubwa, kwa sababu tunaendelea. Tulikuwa na vifaranga 200, tunatarajia sasa tutaongeza vifaranga na kuweza kupanua mradi wetu. Ni kweli kabisa kwamba mikopo iliyokuwepo katika vikundi vile, vikundi vya kausha damu tunaisema, sisi binafsi katika kikundi chetu tulikuwa tumeiogopa, kwa maana rejesha zao ni za kila siku na zina riba kubwa. Lakini tunafurahi sana kwa ajili ya huu mkopo hauna riba, tunatakiwa kurudisha pesa ambayo tumeikopa, na hivyo tunaomba Mungu atusaidie tuweze kurejesha kwa wakati mwafaka.
Kwa majina naitwa Levis Petro Maduka. Mimi ni katibu wa kikundi cha Wazalendo Forest, ni kikundi cha vijana. Sisi ni miongoni mwa wanufaika wa mikopo ya halmashauri. Awamu ya kwanza tuliweza kupata milioni 7 kutoka halmashauri. Pia tuliweza kufanya kazi na kurudisha kwa wakati. Lakini pia kwa awamu ya pili tena tumeomba milioni 30. Hapa leo tupo FDC kwenye semina ya kuhusu hii mikopo. Mikopo hii tuseme kwamba ni mizuri, tofauti na mikopo mingine, kwa mfano labda kausha damu na vikundi vingine ambavyo vinaweza kukopesha kwa riba kubwa. Hivyo tunaishukuru sana serikali na halmashauri yetu ya wilaya Sengerema kwa kuweza kutukumbuka sisi vijana ambao tunapata mkopo ambao hauna riba. Lakini pia leo tumekutana na wataalamu mbalimbali kwenye semina hii. Tumeweza kukutana na wataalamu upande wa ufugaji wa samaki, upande wa kilimo na upande wa mazingira. Kwa mfano sisi ni wanufaika wakubwa kabisa wa upande wa mafunzo ya mazingira. Tumeweza kunufaika vitu vingi sana ikiwemo uandaaji wa maeneo, uandaaji wa kuchagua mbegu bora. Kwa pengine hizo hapo awali tulikuwa tujui kwamba labda mbegu bora inaweza kusababisha ukapata miche mizuri, lakini kwa leo tumenufaika pakubwa sana. Wito wangu kama kikundi, vijana kama vijana tusiwe nyuma sana. Maanake tunapokuwa nyuma sisi vijana kuchangamkia fursa zilizopo, tunajiweka kwenye makundi ambayo ni hatarishi sana. Kwa mfano sisi hizi pesa za Mama Samia hizi tumeweza kunufaika nazo na kujiepusha na makundi ambayo sio rafiki kwa jamii. Kwa mfano sisi au mimi nisingenufaika na mkopo huu kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili hii, labda pengine nisingekuwepo hapa. Labda pengine ningekuwa navuta bangi, labda nakaba watu, wakina mama, labda watoto. Kwa hiyo nasema kwamba mikopo hii tusiogope sisi vijana, ni fursa kubwa sana ambayo inatufanya sisi vijana tunajikwamua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lengo tu hizi pesa na kuziheshimu na kuzipeleka kwenye target kusudiwa, tunaweza kufanyaje kujikwamua kiuchumi na kiufamilia. Sasa hivi labda pengine tunasomesha watoto wanaenda shule na nini kupitia miradi ambayo tumeifanya kupitia hizi pesa za halmashauri ambazo hazina riba hata shilingi 10.